Ebu leo wadau niwapeleke na mtaratara. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Sasa kuna hii scam inaendelea kuhusu mashamba Kenya. Unapata shamba kwanza, mwenye shamba, the land owner, mwenye ako kwa title deed, shamba yenyewe anauza 50 million. Akiuza 50 million, yeye maybe hii value hii shamba yake ni kama 40 hivi, lakini 50 million anauzia mtu mwenye maybe atamwekea hizi pesa maybe in the next 2 years ama hata nini, hata even in the next 3 years. So unapata land property seller anakuja, anapata anauza hii shamba, anamwambia nitakuwekea 20, hizi zingine nitakuwekea kabla ya muda iyoyome. Wanaingia kwa sales agreement vizuri juu land property seller ni mjanja na ni mwerevu, amefanya the due process. Then after that land property seller ana apply caution kwa hiyo shamba ili kwa sababu ashalipa 20 million na amebakisha 30 million to ensure mwenye shamba hatauzia mtu mwingine. Sasa inakuwa hivyo. After hivyo land property seller anakuwa mjanja. Hiyo shamba, the first thing anafaa kufanya the due process ya survey venye inasema, anafaa kuchora sketch map ya distribution ya parcels ili Land Survey Board wa approve ili wakuje waeke beacons. Wao wanaenda kigeugeu, anapata a fake surveyor. Akipata fake surveyor, wanaenda wanaweka pale beacons. Sasa wakishaweka beacons, wataweka beacons wagawanishe, waganishe. Wakigawanisha wana nini? Ndio sasa wanaanza kuuza zile plot unaambiwa ununue polepole. So sasa yeye ana balance. Kumbuka ile 20 million aliweka kwa agreement wa design, asipomaliza pesa by 2 years atarudishiwa 60% ya pesa yake. Hivyo ndivyo terms and agreement za wakati shamba zinaendanga. Ile bei ili usipofuata terms za sales agreement utarudishiwa, huta lose pesa zako zote, atapewa 60%. Sasa nyinyi anakuja mnagawia shamba, mnaanza kununua, mnaanza kununua. Ukitaka search, una search ile ya mother title. Mother title unakuta land property seller anaitwa X, lakini ukifanya search inaitwa Y. Na wewe juu hutaki kufanya due diligence yako, una proceed kulipanga Y na kumbe shamba ni ya mtu X. So hata in case mnyang'anye hiyo shamba, mkienda pale kotini, kotini itakwambia ulikuwa unanunua, ulikuwa unanunua, ulikuwa unalipa nani? Wewe ulikuwa unalipa Y, lakini shamba ilikuwa imeandikwa X. Sasa ni nani hajafanya due diligence? Kotini utaambiwa ignorance is no defense. Sasa watu wanaendelea kulipa mdogo mdogo. So sasa land property seller amebalance, anajua kwa ile 20 million, kwa ile 20 million alipeana anaweza pata 60% na in case hawa nini mkose kumaliza malipo hii malipa lipa polepole. Sasa wakati unalipa, wakati unamaliza kulipa polepole, jua lazima achukue hiyo pesa kwanza amalize kwa mwenye shamba ili mwenye shamba akubali kutransfer jina ili hata akubali kuconsent shamba yake ifanywe subdivision. So sasa hapo ndipo tunasema land properties kuweni genuine na mfanye kazi yenyu. Sasa kuna kesi mingi sana za survey, unakuta watu wanasema kumbe shamba alinunua 100 acres na nyinyi hiyo 50 by 100 zimegawanyishwa kama 5000 plots. So ujue ili uwaipata title deed lazima hawa watu wote 5000 wote walipe land property seller, na land property seller na yeye maybe ako financially illiterate, analemewa kumanage pesa zake, in between anapotea. Wewe unaachwa katikati, mnaachwa katikati kwa mtaa kwa sababu mwenyewe hajamaliziwa malipo, na wewe mwenye umenunua 50 by 100 yenye ulikatiwa na hukufuata due diligence, hukutaka kufanya land search, hukutaka kujua shamba ni ya nani, hukutaka kulipa surveyor wako akufanyie in the due process ya shamba inatoshana aje, kipimo iko aje, process zimeenda aje, hukutaka kupata beacon certificate yenye ina confirm that all the land survey, all the processes ziko salama, hukutaka kupata.
Beacon certificate yenye ina confirm the phone four corner beacons iko salama, because beacon certificate is a legal document. Juu kutaka hiyo yote sasa inabidi nini? Inabidi sasa mnakuwa na furugu sana juu mwenyewe the last thing atabidi ameserve, ameenda kotini mserviwe na eviction. Kwa sababu nini? Yeye aliachiwa 20 million na sasa muda imeyoyoma, anafaa kurudisha 60% na shamba yake hajalipwa. So my advice is this: unaponunua shamba, ensure umefuata due process. Ukitaka channel ambayo naeleza the due process, pata hapa kwa link kwa comment section nimeweka link yangu ya TikTok, utapata kwenye naeleza the due process ya kununua shamba. I'm a land surveyor who is a financial consultant. Pia wenye wako kwa YouTube, unahitaji tu kwenda pale kwa YouTube search browser utype kama jina moja @financialliteracyclass101, utaeleza, utapata kwenye naeleza the due process ya kununua shamba, repercussions za kutopata title deed, importance ya title deed, hizo zote naeleza. Na juu tuko 2024 lazima niweke kwa rada. Subscribe to my YouTube channel. Asanti.